Mweka hazina wa chama cha UDA ambaye pia ni mbunge wa Kitutu Chache Kaskazini, Japheth Nyakundi, amewahakikishia wakazi wa Isiolo haswa eneo bunge la Isiolo Kusini kuwa Rais Ruto atapatana na wao pamoja na Tubi Mohamed Tubi aliyeidhinishwa na jamii kuwa mbunge wa eneo hilo.
Tumekaa na mzee na hawa wazee wote wa heshima, na wameniambia mimi kama treasurer wa chama, iko kijana ya marehemu ambaye mumechagua ambaye atakuwa MP wenu, na wameniambia niambie rais ajipange, awaite wakuja na huyo kijana. Vile nyinyi mmesema leo jioni, mimi nafikishia rais aite nyinyi na mkuje na huyo kijana. Na hapa kweli nimeona hapa ni rais kabisa. Hapa ni two term. Hapa ni two term. Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa hapa ni two term. Ile two term ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais.
Nyakundi alisema haya baada ya wazee kuomba kufikisha ombi hilo kwake Rais Ruto kwa kuwa wanataka awe mbunge wa chama cha UDA.
Taamusha guest of honor, mweka hazina ya UDA. Na ya mwisho ile nataka kusema, mimi sio spokesman ya Council of Elders, lakini vile mlikutana na hawa na mkaongea juzi, serikali ilifanya struggle kubwa sana, ikafanya campaign Mbeere North, ikafanya campaign Malava na kila mahali. Hapa Isiolo kuna kiti moja ya mjumbe ambaye iko wazi. Sitaki kuongea kwa niaba ya wazee, lakini walikwambia, na vile ulisikia sauti ya wazee, wamekuambia hapa iko MP ya UDA atatoka bila kupingwa. Kweli ama uongo? Na mtu ambaye anakupatia kiti bila kupingwa anastahili shida yake yote itatuliwe, si ni kweli? Ile shida ya insecurity wananchi wamekueleza, tafadhali mimi najua wewe ni roho ya rais, pelekea rais hii Wasamburu wawache kuhangaisha sisi.
Itakumbukwa kwamba Tubi Junior aliidhinishwa na jamii yake afuatia kifo cha babake Mohamed Tubi aliyefariki mwezi mmoja uliopita, ambapo aliahidi kuendeleza ajenda aliyokuwa anaisukuma babake ya kuhudumia wananchi wote bila ya ubaguzi.
Jina naitwa Tubi Mohamed Tubi, kijana wa mzee aliyefariki Mohamed Tubi Bidu. Kwanza nachukua hii jukumu kushukuru wana Isiolo, wana Isiolo South na jamii yangu ya Borana kwa kusimama na mimi katika hii hali ngumu tulio ndani. Vile vile jukumu ninayowekewa juu, nina imani ninaweza. Vile babangu aliweza, pia mimi nitaweza nikiwa na jamii yangu na wazee yangu ya Borana. Kwa hayo machache nashukuru jamii ya Sakuye, jamii ya Borana, jamii ya Gabra, jamii ya Turkana, jamii ya Meru, jamii ya Somali na jamii yote Isiolo kwa kukuja kuomboleza na kusimama na familia yangu leo hii katika hali ya msiba tulio ndani. Basi pia mimi vile vile nimewaambia jukumu ninayowekewa ya wana constituency wetu, jukumu ninayowekewa ya familia yangu, jukumu ninayowekewa ya watoto wetu, nina imani ninaweza, na kwa imani ya Mwenyezi Mungu na wazee wangu tutasonga mbele, hatutatishika, na nina imani yote tutakamilisha insha Allah. Niko na miaka 36 ambayo ni 36, na pia miaka yangu inaweza na inatosha. Upande wa Isiolo South, vile tulikuwa tunatembea na mzee moja kwa moja, nyinyi wote mnajua, tulikuwa kwa gari, tulikuwa tukipiga kazi, na pengine wengi hawajui mambo mingi tulikuwa tunaongelea kwa bedroom ya kwamba venye watu wetu wataweza songa mbele, kwa sababu pale ni constituency ya jamii ya Borana. Hivyo hivyo yoyote mzee alikuwa anafanya, ikiwa ni masomo, ikiwa ni security, ikiwa ni mambo ya ardhi, ikiwa ni mambo ya jamii, tutaendelea kusonga mbele ili jamii yetu iweze kufika pahali tunaridhika sisi kama viongozi. Kwa hayo machache, nawashukuru sana na karibuni sana.
Ni wakati wa hafla hiyo mjini Isiolo ambapo wabunge hawa wa UDA waliahidi kuleta empowerment program mwezi ujao wakiongozwa na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki.
Mheshimiwa Nuhu, asanti kwa sababu hii Isiolo tumetaka kukuja hapa sana, lakini hatujapata nafasi ya kukuja hapa. Mimi, huyu Mheshimiwa Mutuse, Mheshimiwa Kiborek na Mheshimiwa Bwire wa Taveta, sisi ndiye tumesimamia ile empowerment program ya kuzunguka Kenya nzima. Tumeenda kila mahali Kenya hii, lakini hapa Isiolo Hatujakuja kwa sababu hatujapata kiongozi ambaye atatushika mkono atulete hapa. Na sasa kwa sababu Nuhu na Jaldesa wako hapa, mimi naomba hawa kina mama, wewe Mheshimiwa Nuhu na Mheshimiwa Jaldesa, mimi nataka upange Januari, sisi tukuje tuchangie hawa akina mama wapate pesa ili wajiendeleze kimaisha. Ama tukiwaletea pesa ni makosa? Ni makosa tukiwaletea pesa? Si huyu Nuhu apange na huyu mama Jaldesa apange, si ndio? Januari tukuje hapa. Bas nyinyi, wewe Nuhu, Jaldesa, panga. Wewe usitake kusikia maneno mingi. Mimi najua wewe Nuhu unapigwa vita, na unapigwa vita kwa sababu ya watu ya Isiolo, kwa sababu huyu kila mahali anaingia ofisi yote, yeye anaingia anasema barabara yote anataka ikuja hapa Isiolo, anaingia maji ikuje Isiolo, yeye anaingia stadium, mnaona analeta hapa Isiolo. Wewe usiogope, sisi tutakushikilia. Nitarudi hapa tena na tena tuweze kushirikiana Januari. Vile nimewaambia, mimi niko hapa. Yes, mimi niko hapa Januari, lazima tupangane na nyinyi.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.